Na mpenzi mtazamaji wa kiwambo hiki cha Kaka PK TV, ni wakati mwingine ambapo tunawadia hapa katika makala Pata Kufahamu. Ni asubuhi njema, tuko katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Mawingu yametanda, lakini hayo yote tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha katika siku hii ya leo. Kwa hivyo siku ya leo nimekuandalia kitu kipya hapa ama kitu ambacho utaweza kufahamu safari ya mgeni wetu katika mahojiano ambayo utaweza kuwa nayo hapa, uweze kupata kufahamu ni nini ambacho kimeweza kumweza kufikisha pahali ambapo yupo katika makala ambayo tutakuwa tukizungumzia, kwani siku ya leo tunaangazia mambo na uandishi, uandishi wa vitabu. Wewe labda hapo hapo wewe ni msomi unasoma vitabu, labda una ndoto ya kuandika kitabu chako. Kwa hivyo leo utaweza kumpata mwanadada na mgeni wetu siku ya leo aweze kukupa safari yake imekuwa vipi, imechukua muda upi, kisha utaweza kupata kufahamu kwa zaidi. Jina langu ni lile lile Kaka PK, Peter Kamau Waithaka. Karibu sana katika makala ya siku ya leo. Kwa hivyo tunapokuwa tukianza, nitakuwa nikimkaribisha mgeni wetu hapa ili kisha tutakuwa tukiendelea. Karibu sana katika makala Pata Kufahamu na Kaka PK.
Asante. Jina langu ni Dorcas Owano. Mi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya, lakini pia niseme ya kwamba nimemaliza somo langu la kusomea utangazaji, lakini kila siku watu ni wanafunzi, so bado nina azimio ya kuendelea na masomo, labda kufanya saikolojia au yeah. So kwa hivyo mi ni mwandishi wa vitabu. Sasa sijui kitu kingine ambacho unataka kujua kunihusu apart from kuandika. I don't know.
Labda wewe mzaliwa wapi, unatoka wapi?
Nimezaliwa Busia, that is in the Western region.
Naam. Ndio.
Nimeenda shule Busia County. Nilizaliwa kule, nikaenda shule ya chekechea, primary school, secondary school. Ni chuo kikuu tu pekee ambapo nimetoka kule nikaja Kiambu County.
Umesema ndio umemalizia taaluma yako ya wanahabari. Labda uliingia hapa mwaka upi kusoma?
In 2018 September, lakini kuna wakati ambapo sikuwa shule because of one or two things. Yeah, so nilikuwa out of school kwa two semesters sikuwa shule. Yeah, lakini niliingia 2018 September.
Naam, tukiingia katika mahojiano ya siku ya leo, labda unajihisi vipi? Hivi majuzi nimekuwa nikiona pale katika mtandao wa kijamii, mitandao ya kijamii, watu wanakuhongera. Sijui kwako unajihisi vipi kufika pahali ambapo umefika?
Mi naweza sema kwamba hiyo ni ndoto ambayo imetimia kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikifanya for a very long time na imefanya nimekuwa patient sana kwa sababu imechukua miaka 4, like just waiting for hiyo kitabu kiweze kutoka.
Naam.
Niliandika hicho kitabu in 2018 from January, kwa maana nilimaliza kidato cha nne in 2017 November. After that nikarest kidogo December, then January 2018 nikabahatika kupata kazi katika pharmacy. I was there, I worked there for 2 months. Baadaye nikachana na hiyo kazi manake sikuwa na furaha. It was not bringing fulfillment kwangu. So nikasema let me start doing something ambayo inanipatia furaha, which was touching the lives of people. So nikaanza kwenda katika shule na pia orphanages, just trying to open a blind eye. That time nilikuwa mdogo sana na saa zingine hata nilikuwa nashangaa kama naweza kubalika kwa sababu unajua katika hizo shule watu ambao wanaenda pale kama speakers ni watu ambao ni wakubwa, mtu ana gari, ana mali, lakini mimi saa hiyo nina tu information peke yake.
Naam.
Yeah, so ilikuwa changamoto kidogo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu alinipatia kibali na pia alinipatia hiyo neema ya kuendelea.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa naanza pole pole tu, nilitangulia na shule ambazo nilikuwa nimesoma before because walimu ambao walikuwa wamenifunza walijua mimi nilikuwa mwanafunzi mzuri. Kwa hivyo hawangekataa kunipatia nafasi kuzungumza na wanafunzi wale wengine.
Naam.
Wakati ambapo nikaanza kwenda katika shule za upili, kidogo nilikuwa nadanganya pale kwenye lango kuu kwa sababu nilikuwa nataka niingie pale ndani.
Naam.
Na mi ni mtu ambaye sikati tamaa kwa urahisi mpaka ninapopata kile ambacho nataka. Kwa hivyo ningefika kwenye lango kuu nampata pale security officer, Namwambia kwamba nimekuja, mi nina stress, nimekuja kumwona mwalimu wa counseling. Kwa sababu najua anauliza unatakaje, sijui nitasema vipi. So nikisema nimekuja kumwona mwalimu wa counseling, kisha naambiwa ingia. Nikienda kumwona mwalimu wa counseling, hapo sasa ndio namuelezea whatever I wanted to do. So ndio mwalimu ananisikiza, ananisikiza, kisha ananipatia nafasi. Na kwa kweli feedback ilikuwa nzuri sana. Wanafunzi ambao nilikuwa nimewazungumzia wengi walikuwa wanakuja wanasema jinsi nimebadilisha maisha yao. Na to me that was a very great, it was a very great feeling kwa sababu furaha yangu kubwa ni kuona watu maisha yao imebadilika kwa sababu labda wamejua ukweli, nimewambia jambo moja au nyingine. Jua kujitambua, maanake wajua tunaishi katika generation ambao watu hawajielewi. Na that is one of the main reasons why people are failing in life. Si ya kwamba ati mtu alizaliwa kuanguka maishani, ama si ya kwamba ati huyo mtu hakuhitimu ndio imefanya ameanguka, lakini kwa sababu kutojijua. Because unaweza kuwa na masomo ama akili ya darasani ambayo imekusaidia umepita vizuri, lakini pia kuna ile akili ya kuzaliwa.
Naam.
Na akili ya kuzaliwa haikuji tu ati mtu amezaliwa akiwa mwerevu.
Naam.
Tunapata kusoma, tunapata kusikia hadithi za watu wengine, jinsi walivyotembea katika safari yao. Tunajifunza mengi kutokana na hayo. Na kwa hivyo hiyo inahitaji mtu ambaye anajua kwamba ana lengo gani katika maisha. So hiyo lengo ni kitu ambacho kinapaswa kimsukume pia kulearn something kwa yule mtu ambaye ashafika mbele katika maisha.
Naam, umekuja vizuri sana.
Mm. Mm.
Labda mpenzi mtazamaji labda anauliza ni nini hichi ambacho kinazungumziwa ama ni mtoto mgani huyu ambaye anazungumziwa siku hii ya leo ama ni mnyama upi?
Mm.
Ni kitabu, unaweza mweleza mtazamaji wetu kitabu, jina la kitabu na ulikujaje ndivyo kuja na the title.
Mm.
Nimepata kwamba kuna ile title ambayo umeandika kwa Kiswahili wanasema ni Kuamsha Nguvu Yako.
Mm.
Unaweza mweleza mtazamaji wetu?
Okay. Hicho kitabu kilikuwa kitabu, I started writing when I was in high school.
Naam.
Nilianza kuwa na ile ndoto ya kuandika nikiwa katika shule ya upili because nilikuwa na feel ya kwamba Mungu alikuwa amenisaidia sana kimawazo, yani kuandika tu na mambo yana flow.
Ndio.
Then ukipatia mtu anasoma anasema, "Ha, you are writing something good."
Mm.
So nikaona mbona nisiandike. Lakini when I was in high school kuna rafiki yangu mmoja ambaye nikamwambia hiyo idea, tukaenda kwa ofisi ya mwalimu mkuu, tukamweleza we have a dream of writing a book.
Naam. Naam.
And she's very supportive. Akatuambia kwamba muandike mkimaliza mje. Lakini kitu ambacho sikuwa najua ni ya kwamba kile kipawa ambacho Mungu amenipatia anaweza kuwa amekosa kupatia mtu mwingine. Labda rafiki yangu hakuwa na hicho kipawa. Mi nilikuwa nadhani kwa sababu tunaimba na yeye, pia tunaweza andika na yeye. Yeah, so that is one thing I didn't know. So it didn't happen. Haikuwork hivo. Until now after form 4 ndio nikakuwa serious, nikaanza kuandika peke yangu because unajua story yangu si story yake. Safari ambayo nimetembea mimi si safari ambayo ametembea yeye. Vile safari yangu ita-inspire mtu mwingine ni tofauti kabisa na jinsi safari yake ita-inspire watu. Kwa hivyo nikaanza kuandika, lakini title ambayo nilikuwa nimepea kitabu changu kilikuwa kinaitwa The Power in You. Kwa sababu nilitambua kwamba kuna sisi kama binadamu tuna nguvu nyingi sana.
Naam.
Ya, kuna kitabu ambacho nilisoma 5 years ago inaitwa The Seat of the Soul ambacho kimeandikwa na Gary Zukav kutoka kule Uingereza. Na huyu alikuwa anaandika kitabu na alikuwa anasema kwamba katika soul, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. In our souls lies a deep power called the authentic power.
Mioyo. Mhm. Mioyo ama roho.
Yes.
Mhm.
So which is able to listen to you quietly when you speak. It forgives gently when you hurt.
Mhm.
It will remain standing even after you die.
Mhm.
So katika shughuli zetu za kila siku tunaambia kwamba we cherish our family and friends.
Yeah.
We need to love them, but we should not forget to take good care of our souls.
Mm.
Because souls zetu zitaenda kule ambapo sisi hatutakwenda. Wakati ambapo tutafariki, miili yetu itazikwa lakini ingine inaenda.
Naam. Naam.
So we need to take good care of our souls. Yeah, so I was like, kwa hivyo tuna nguvu sana na watu hawajui ya kwamba wana power ama wana nguvu ndani yao. So I was like, let me write something just telling people the kind of power they have in them. Kwa sababu kuna watu wengine wanaishi tu kwa sababu kuna kuishi. Kuna watu wanaamka asubuhi wanafanya shughuli za kawaida wanaishi tu, like, hawataki kujua Wanaweza fanya nini ambacho kitabadilisha ulimwengu huu uwe at least ulimwengu nzuri.
Naam.
Na nikasema kwamba let me write and just tell people to know who they are. And I think at that time kitu ambacho kilinisaidia sana ni motivational talks ama mentorship talks za Oprah Winfrey pale YouTube, na pia watu wengine ambao pia wamefaulu katika hiyo safari. So I was like, story kama hii, safari yake imekuwa ya matatizo na pia majonzi pale alipokuwa mdogo. Why don't I share my story and just put it together with helping people to know who they are and what they want in life. Yeah. Kwa hivyo ilikuwa hivyo The Power in You. Nikaandika, there was a time ambapo nikachukua hatua ya kwenda kwa publication company moja pale nyumbani Busia town. Nikaambiwa kwamba kupublish 500 copies comes to around 90,000. So that's a lot of money. So I went home, then nikaambia mamangu, mamangu akaniambia chagua shule ama vitabu. Then I had to pick school because that time I had to choose which was coming first. I knew a book ningeandika na ningepublish later, but for school, as time goes by, memory ama brain pia ina slow down vile ina function. So it's like, let me take school. So nikaja shuleni. So every other time ningesema tu mi ni mwandishi, mwandishi. The number of times ambapo Mungu alinifanikisha kufika pale kwenye Radio Citizen, the number of times ambapo nimekuwa hapo, nilikuwa nasema tu mi ni mwandishi. Mahali popote ningeenda kuzungumza na vijana ningesema mi ni mwandishi, lakini sikuwa nimepublish kitabu. Kwa hivyo nikasema siku moja itafika wakati ambapo mtu ataniambia sasa, now I want to read your book. Na siwezi tuma the soft copy because of the issues of copyright. Unajua mtu akishajua hujapublish kitabu chako, anaweza enda mbele akichapishe bila idhini yako. Wakati ambapo unaleta chako kwenye soko, mtu ashachukua.
Naam. Shachukua mswada.
Yes. So now ikawa challenge kidogo, lakini nilizidi tu kumwomba Mungu until now this year.
Naam.
This year ndio I think it was the best year, the perfect year for God, ambao alijua tu huu ndo ule mwaka ambao. So I had to change the title from The Power in You to Activating Your Authentic Power. Kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananifanyia forwarding aliniambia kwamba ukisearch pale kwenye Google kuna watu wengi sana ambao wameandika kitabu ambacho kinaitwa The Power in You with that title. So akaniambia look for something unique that is going to identify you. So I had to change it to Activating Your Authentic Power. So it is a power that lies in the lives of each and every person, lakini kuna watu ambao hawajui.
Wow.
So I'm just trying to tell people, activate it now.
Oh.
Yes, put it into practice.
Naam.
Mm.
Kiswahili wanasema ni kuamsha nguvu yako.
Mm.
Na umepeana vizuri venye safari imekuja ya kuandika kitabu hiki. Labda nimesikia umetaja baadhi ya watu ambao wamekuchochea katika na wamekusaidia katika kuandika kitabu hiki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Labda kuna kitabu ambacho wewe umewahi soma ambacho mpaka wa sasa unasema kimekusaidia na hata ndicho kimepelekea ukaandika hiki kitabu. Kitabu labda unajua vitabu umesoma vingi.
Mm.
Kipi hicho ambacho unakipenda zaidi?
Ni hiyo tu particular hiyo ya Gary Zukav, yeah, Seat of the Soul.
Yeah. Yeah.
Yeah, he's talking about authentic power.
Oh, naam.
Mm.
Na nikiangalia katika mitandao yako ya kijamii, huyu mama Oprah naona unamweka sana. Unaweza tueleza venye labda amekuchochea zaidi katika uandishi na kuwa mahali ambapo upo?
Hajanichochea sana katika uandishi. I don't think kitabu chake ambacho nimekisoma ni moja na ni kimoja ambacho ame-co-author na daktari ambaye anaitwa Perry, na ilikuwa about what happened to you, especially during this time ya mental breakdown kwa watu wengi sana. What happened to you, like when you find someone aki undergo through something, usimuulize what's wrong with you, usimuulize nini ni ya kusumbua, like unamuuliza what happened to you, because for someone to behave in a particular way, that means kuna kitu ambacho kiliwafanyikia ambacho kimechochea wao kukua jinsi walivyo.
Naam.
Yeah, so siwezi sema kwamba yeye amenichochea katika uandishi.
Labda ni yale mahojiano amefanya na watu wengi, story yake.
Yeah, mahojiano amefanya na watu.
Naam.
Yeah, because hata mi pia napenda sana kuzungumza na watu, especially the young people, just trying to open a blind eye, kuwasaidia ni kujitambua.
Ndio. Naam.
Yes, hatuwezi sema kwamba sasa ati nimejijua kabisa, maanake kila siku ni class.
Tunasoma, tuna learn, tuna learn vitu vingine.
Naam.
So haiwezi fika wakati ambapo mtu atasema sasa mimi niko hivi na hivi. Lakini it's very very good to know your identity. So ninasaidia tu watu kujua identity yao, especially the young people, so that wasife wakiwa wachanga alafu wazikwe wakiwa 60.
Naam.
Someone said there are a lot of people ambao wanakufa wakiwa na 20 years na wanazikwa wakiwa na 60 years.
Naam.
Yaani sasa kuanzia miaka 21 mtu yule anatembea tu anafanya shughuli za kawaida, lakini hajui calling yake ni nini, hajui purpose yake ni nini, hajui mbona alizaliwa, hajui alizaliwa kufanya nini.
Naam. Mm.
And that is the greatest assignment ambayo sisi kama wanadamu tunapaswa kufanya.
Naam.
Because now huwezi ishi tu kwa sababu kuna kuishi, lazima ujue Mungu aliniumba kufanya nini.
Naam.
Yeah, so kitabu changu ni kitabu kizuri ambacho kitasaidia watu kujitambua, kujijua kwa nini. How is purpose helping you? The importance of knowing your purpose.
Naam.
Yeah.
Tukikuja umekitoa hivi majuzi, labda mna kilaunch lini ama mtakuwa mkikitoa siku gani ili mpenzi mtazamaji aweze kuelewa na labda apate kufahamu zaidi?
Tutakuwa tunakitoa, inaitwa kuzindua.
Kuzindua.
Tutakuwa tunakizindua tarehe 2 mwezi wa 4, that's next month.
Naam. Mwezi ambao unakuja.
Yes.
Naam.
Tutakuwa tunakizindua hiyo siku.
Mhm.
So now after that, kama kuna watu ambao wako mbali na labda wangependa kupurchase hicho kitabu, yeah, now they can be able to purchase it.
Naam.
I think now at the end of the interview I'll be able to share my social media handles.
Mhm. Mhm.
Wale watu ambao wanataka labda kuorder kitabu, pia kuna ku pre-order.
Mm.
Kama unataka kitabu chako kiwe autographed, I put there my sign na nikuandikie quote kidogo ambayo itakuwa pia inakusukuma na maisha.
Naam.
And then yeah, you do a pre-order so that wakati ambapo kitabu kinakufikia kiwe sawa and everything.
Mm. Mkuwa umeshajiandaa.
Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji, mambo ni kama hayo ambayo unaweza kusikia. Ni katika safari ya kuweza kujua mwandishi wetu. Wanasema ni mwandishi chipukizi ambaye anachipukia, na tunashukuru kwamba anatuelekeza mahali ambapo panafaa. Umeweza kusikia kitabu chenyewe. Nimekuambia kwa Kiswahili kinasema ni kuamsha nguvu yako ama activating your authentic power, na najua kitakusaidia wale ambao wako pale nje, wale ambao ni wasomi. Na nishukuru sana cameraman wangu hapa ambao siku ya leo ndo wanahakikisha kwamba unapata picha hizi na hata video hii ya siku hii ya leo. Niko na Sir Quinton ako pale ameshikilia kamera. Niko na mwenzangu Malenga 003 HARUN THOYA ambao wametusaidia katika kazi na tunasema ni asanteni sana. Kwa hivyo unaweza zidi pale kuwasiliana nami katika mitandao ya kijamii pale Facebook ni Peter Kamau, utaweza kunipata. IG na Twitter ni @pk_Waithaka, utaweza kufahamiana zaidi. Kwa hivyo hata YouTube pale Kaka PK TV utaweza kutupata. Naam, Dorcas, tuingie katika awamu ya mwisho.
Yes.
Umezungumzia safari yako. Safari kuna changamoto, labda baadhi ya changamoto ambazo umepata wakati unaandika hiki kitabu.
I think naweza sema tu changamoto ambayo ilikuwa zaidi sana ilikuwa finances because nimelelewa na mzazi mmoja.
Mhm.
You know, I lost my dad when I was 4. That was in 2004. So naweza sema kwamba if my mom could be in a position to sponsor school and also sponsor publication, I could have published many books at the moment, because you can imagine 4 years just waiting to publish this particular book.
Mhm.
It has really taken a lot of time na pia patience sana.
Mm.
So hiyo ndio naweza sema ni changamoto.
Mhm.
Changamoto nyingine ni gani? I think that's the only challenge ambayo nimeface.
Naam, mwandishi anaitwa Dr. Myles Munroe. Katika kitabu chake ameandika kwamba kuna watu wengi ukienda wanasema zile katika makaburi ndiko the riches imejaa, kwa sababu watu wameaga dunia, wameenda na vitu mingi wangeandika. Naam, na wewe umeweza kujitokeza kama mwandishi chipukizi na umeweza kuandika. Labda kuna yule ambaye yuko pale nje, kijana ana ndoto ya kuandika kitabu, ama hata labda ni ako na umri mkubwa na hajaandika kitabu chake. Ujumbe wako ni upi?
Naweza kumwambia kwamba azidi tu kuandika if they have not started writing. Kuna wale ambao huwa wanasema wanatamani kuandika lakini bado hawajaandika.
Naam.
So you need to start writing. Kuandika kitabu na pia kukichapisha si jambo ambalo utashtukia tu umeamka umekifanya.
Mhm. Naam.
Yeah, it's something that will take time.
Mm.
Na pia lazima ufanye a lot of research because Whatever you're putting out there ni kitu ambacho kita affect people in one way or another, either in a good way ama in a bad way. Kwa hivyo ukiandika kitu ambacho si sawa, kuna mtu ambaye atakuwa affected sana, kwa sababu watu ambao wanaona waandishi wa vitabu wanaonekana kama ni watu ambao sijui nisemeje, sijui wamesoma sana, wamefanyaje, wako dunia nyingine.
Naam. Ama wako dunia nyingine. Naam.
So when someone buys your book, that means they really believe in you, they really believe in your work.
Naam. Mhm.
So wakati ambapo unaweka ujumbe pale nje, lazima ukuwe unajua kwamba hii ni ujumbe ambayo inapaswa kusaidia mtu.
Naam. Naam.
Isiwe tu kitu ambacho umekiandika tu hivi hivi, then you expect kuwe kitu ambacho kitasaidia watu wengine.
Naam.
No. So they need to start writing. Kama una ndoto ya kuandika, you need to start as early as now.
Mm. Naam.
It's never too late.
Ndio.
Yeah, so you need to start. Hata kama wewe ni mzee, andika hicho kitabu. Wakati ambapo utaaga dunia, watu waseme jamani, huu mzee ingawaje amefariki, lakini kuna ametuachia kitabu.
Naam, ametuachia. Naam, naam.
Tunasoma kitabu chake, tunasoma safari yake, historia yake, tunajifunza mengi.
Naam.
Yeah.
Labda niulize hili swali kwa sababu kuna wengi ambao wamekuwa wakiniuliza, ni mwandishi na bado anasoma. Umewezaje kubalance masomo na bado unashughulikia kitabu chako, kwa sababu umetuambia kimekuwa ni safari na bado ulikuwa bado unasoma. Sijui labda umekuwaje ukifanya mambo mawili kwa pamoja?
I think passion inaitwaje kwa Kiswahili?
Ile hamu ya kitu. Naam.
Yeah.
Uh-huh.
So I think passion, I've been driven by passion.
Mhm. Naam.
If you're passionate about something, that means unakipenda sana. Kwa sababu hata for the mentorship talks ambazo nimekuwa nikifanya in schools na pia kwa vijana wengine, si ati ya kwamba sijakuwa shuleni, nimekuwa shule, lakini I also have to create time because I know hii ni safari yangu na lazima niweze kujiendeleza, si kimasomo tu peke yake niseme sasa nimekuja shuleni kusoma, sasa ni masomo tu.
Mhm. Naam. Naam. Mm.
Lazima pia ni grow in other fields kwa maisha yangu.
Naam. Ndio.
Yeah, so katika balancing I think my passion imeni drive sana.
Mhm.
So najua wakati huu ni wakati wa class, maybe I create extra time, maybe I wake up early in the morning to work on this before I embark on normal lessons.
Mhm. Mhm.
The days ambayo sina darasa, I maybe listen to the mentorship talks ambayo inanisaidia pia I write one or two things that help me.
Mm.
So it's just having the right plan. Ni kuwa tu na the right plan na ujue wakati huu ni wa kusoma, wakati huu ni wa kufocus on.
Naam. Utaratibu.
Yes, yes, yeah.
Naam. Ni hatuwezi malizia, labda unaweza wataja wale ambao wamekusaidia sana, labda wamekushika mkono, wale ambao wamekichapisha kitabu unaweza wataja. Nafasi ndio hiyo.
Okay. So ya kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, manake neno lake linasema kwamba he is God, he is not a man.
Naam. Naam. Ndio.
So whatever he says he will do, that is what he will do.
Naam. Naam.
So somewhere in the book of Philippians, the Bible says that he who began a good work in you is faithful to put it to accomplishment.
Ndio. Yeah.
This is a word that has always been in my heart ever since I was in high school.
Naam.
So ni word ambayo nimeijua. It doesn't matter how long it takes, but God is faithful to put it to accomplishment. So long as it is in his word, he is not a man that he can lie. So I'll say thank you to God because he has made his word to come to pass in my life. So hata saizi nikiwa na any other dream and it takes long, I'll know the God of yesterday is still the God of today.
Mm.
The God that saw me through in the project of yesterday is still the same God who is going to see me through today. So when I started writing, he had an idea that I was writing. And he's the one who knew at a particular point that book was going to come out. Sometimes maybe I had my own desires, nilikuwa nasema mimi nataka nikichapishe huu mwaka, lakini Mungu alikuwa anaona that was not the right time. Because kwa huu muda wa miaka 4 nimelearn a lot of things. Kitabu kimebadilika kwa ukubwa sana au kwa upana sana. Mambo ambayo nilikuwa nimeandika pale 2018, remember I was so young, sikuwa najua mambo mengi. Lakini for these years God has taught me a lot from the experiences I've faced, from the things. Kwa hivyo kitabu kimekuwa na upana na pia mambo ambayo nimeshare pale ni mambo ambayo na believe itasaidia watu sana.
Naam.
So God really knew at this particular time ndio itafanyika. So I thank God, then I also thank my mom, hata kama hakukuwa na Fedha za kunisupport that time, lakini ile support yake ya kunileta shuleni and to also ensure that I'm doing well in school imenisaidia, because kama singekuja chuo kikuu, I don't think kama ningeweza kuandika hicho kitabu, kwa sababu singekuwa na experience, knowledge yangu ingebaki pale chini.
Mm. Ndio. Naam.
So I also thank her and also maybe other family members ambao wamekuwa of support to me.
Naam.
Na pia namshukuru mentor wangu ambaye ni Dr. Jane Nyutu, the co-founder of Mount Kenya University, ambaye amefanya my co-forwarding ya kitabu. Ni mtu ambaye ana shughuli nyingi sana, lakini mtu ambaye alichukua muda wake na kupitia kitabu changu chote na hadi akarecommend that book to other people. So namshukuru sana pia kwa the time ambayo huwa ananipatia, yani kuzungumza naye from time to time. It's very very hard, especially during this time, kupata mtu ambaye anakupatia time yake, especially kama ni mtu ambaye anaheshimika au ni mtu wa kiwango cha juu.
Naam.
So mi namshukuru sana. Na pia kwa yule ambaye amechapisha kitabu changu, Kelvin Omondi, mwalimu Kelvin Omondi, pia yeye ni mwandishi.
Naam.
Ana kampuni inaitwa African Ink Publishers, anafanya kazi nzuri sana. At least amefanya ndoto yangu imetimia, kwa sababu kuna wale publishers ambao nilikuwa nazungumza nao, mtu anakuambia siwezi kupublishia kitabu chini ya 500 pages. Na ujue hiyo ni 80K kuendelea. Lakini yeye aliniambia ile kidogo ambacho unacho utalipa pole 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 pole, so alinipatia hope. Yeah, so ninamshukuru sana.
Naam.
Yeah, na pia kwa rafiki zangu ambao wamekuwa wa msaada sana kwangu, wamenisaidia here and there, just trying to make vitu viwe sawa, kuniambia hapa ondoa hii, ondoa hii, eka hii, hii ile itakusaidia.
Naam.
Wamenisaidia na typing, nawashukuru sana.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, ni katika kiwambo cha Kaka PK TV unaweza kufahamu. Ametueleza mgeni wetu kwamba mtangulize Mungu na kila siku usikate tamaa, hata kama itachukua muda, Mungu atakuja kutimiza. Pia bidii. Tunaingia katika kitengo cha mwisho mwisho. Dorcas, sijui labda siku za usoni ama siku ambazo zinakuja unajiona ukiwa wapi?
Yeah, that's ni swali ngumu kidogo, lakini I think in my mind I love thinking.
Naam.
So napenda kufikiria mambo mazuri, especially nikiwa kwa matatu. Nikiingia kwa matatu wakati ambapo watu wanazungumza, naangalia tu vitu, then I think about my life. But I always see myself becoming a very great person and very impactful. I don't know when, but my prayer is that ya kwamba Mungu atanifikisha pale when I'm still young, so that I can be able to impact many young people. Kwa sababu ujue watu wadogo au vijana, wakati ambapo mtu mzee anawazungumzia wanasema we ni mzee, we ushamaliza life yako ya ujana, so hakuna kitu unatuambia.
Naam. Naam.
So mi prayer yangu haikuangi ati Mungu aniinue nikiwa mzee. Huwa nataka Mungu aniinue wakati ambapo niko mchanga, ili watu wengine au vijana wengine kama mimi watakaponitizama, zile results ambazo nimepata at a young age, waseme, "Hey, if this girl was able to make it, then we can also be able to make it." So mi hujiona nikiwa mtu wa maana sana.
Naam.
Mtu, yeah. That is a dream. I don't know where God wants to place me, but I have a plan of what he wants, what I want him to do in my life.
Naam.
And wakati huu, like I think I know penye niko sasa, that is where I've always wanted to be. And God ananipeleka kwa ile journey ambayo nilikuwa naambia God, this is where I want to be. Na naona safari ambayo ananipitisha ni pale ananipeleka.
Na umezungumzia umeenda Radio Citizen, patana na Jerin, ni Jerina Tina Ugal.
Tina, Tina.
Labda na pia mimi kukualika wakati tulizungumza kuhusu mahojiano, sikuwa naona kama ni kitu ambacho kinaweza kuja kitokee. Labda wewe ni mtu uko hivi, si kawaida wengi kujitokeza. Labda siri ni nini unakuwa hivi, wewe ni mpole mtulivu hivi?
I think kufika Radio Citizen come true ambayo nilingoja for 2 years.
Naam.
I think my story is about resilience. Kwa sababu hicho kitabu cha Authentic Activating Your Authentic Power, it's a journey to self-discovery, resilience, healing and impact.
Naam.
So my resilience is seen the fact that I have really waited for so long for amazing things to happen.
Uko na uvumilivu.
For yes, yes, uvumilivu, for this thing to happen imechukua 4 years, and for For me to go to Citizen, it took me 2 years.
Humility is the key. Patient. Yeah.
You know, I was guessing email addresses. That was after Form 4, 2018. I was guessing email addresses. I knew I had something that I was supposed to offer to the world, and I didn't have anyone who could take me there. My mom was not in that position. No one could take me there. So I was like, okay, kwani hawa ni wakina nani wao wanafanyiwa hivi na hivi yenye mimi siwezi fanyiwa, because I have something to offer. So I guessed email addresses and I received a feedback after 2 years of waiting.
Naam. Labda tukimalizia, vijana wengi wanaposikia kuhusu kusoma vitabu, labda hawapendi ile kusoma, labda wanapenda kutazama zile movies, kutazama labda zile motivational nini, speakers zenye watu wameweza kuongea katika YouTube, kuongea mambo mengi. Sijui ujumbe wako ni upi kwa kuhusu kusoma vitabu na tukirejelea kitabu chako.
Mtu alisema kwamba if you want to hide something from Africans, you write it in a book. Yeah. So sometimes we go to places to wakati tunazungumza, someone looks at us and they're like, "Why do you sound so intelligent?" Na si ati ya kwamba ati umesema kitu kikubwa, ni jambo tu la kawaida because you're used to reading and all that.
Naam.
Lakini kwa sababu mtu ambaye hajui ama hajachukua time yake kusoma, kupata experiences za watu, learn mambo mengi, anaona kama hili ni jambo geni sana. So I encourage young people to read. I encourage them to read, read and read.
Naam.
You don't have to read every day. We also have audiobooks. You can just, if you love listening to music, you can just wake up in the morning, weke earphones zako, you just listen to an audiobook.
Naam.
A chapter a day, it will help you to learn.
Yeah. Sasa sijui wakati ambapo umetulia, labda huna kitu cha kufanya, unapenda kufanya nini? What's your hobby?
Mimi napenda kuimba. I love singing.
Naam.
I love meditating.
Utatuimbia? Naam, Yeah.
Maybe, yeah. I love reading. I not reading. I don't love reading.
Naam.
Yeah. I love meditating, kujifikiria maisha yangu. I love listening to talks, motivational talks. Wakati tu nimetulia, ninaketi tu hivi, kisha naeka ninasikia, because at the end of the day I come out of that place feeling happy and also re-energized to continue. Yeah, so I think it's singing, listening to great talks.
Michezo? Michezo yuko?
No, I don't love sports. Yeah.
Naam.
Nini ingine? Yeah, and maybe going out for mentorship talks and charity events. Yeah, that's what I love.
Chakula kipi au unakipenda? Unajua umesema umetoka mkoa wa Magharibi.
Kuku, of course. I love chicken.
Nyumbani mnaita ingoho.
Ingoho.
Wow.
Yes.
Ehe.
Mm.
Naam.
Love chicken.
Asante sana Dorcas, furahia kwa muda wako
Thank you.
kwa kuweza kufika katika kiwambo hiki cha Kaka PK TV, tukaweza kupata safari yako ya uandishi. Wanasema ni mwanzo tu. Tutakuja kwako zaidi tuweze kufahamu, kwa sababu mambo haya hayaishi, lazima kila siku tujitume na tuhakikishe kwamba tunajiweka mahala ambapo panafaa. Kwa hivyo kutoka kwa meza hii ya Pata Kufahamu na Kaka PK tunasema asanti sana, tunataka kutakia kila la heri. Umesema kitabu tunazindua tarehe 2 Aprili, na tunakuombea kwamba Mungu atakuzidishia na utaweza kupata neema.
Asante. Mm. Mm.
Kwa hivyo unapoendelea na siku yako, tunakutakia kila la heri.
Amen. Asante.
Mazungumzo, mwandishi chipukizi, labda tukimalizia nambari yako ya simu utampa mtazamaji, kisha hata katika utaweza tuambia mitandao yako ya kijamii, kitabu watakipata vipi?
Instagram ni official_DorcasOwano. Facebook ni Dorcas Owano. YouTube, Dorcas Owano. I'm not on Twitter.
Ingia tu.
Nilikuwa lakini situmiangi account yangu. It's not active.
Naam.
Mm.
Labda nambari ya simu?
And maybe email.
Naam.
Email address owanodorcas@gmail.com. It's that easy. Saa zingine sipendi kuacha namba kwa sababu nimekuwa na challenges hapa nyuma.
Kuna
You go to a place, unaacha namba, watu wanashinda wamekupigia for no good reason.
Naam. Naam. Oh.
Yeah. So mtu akinihitaji, maybe tunazungumza naye pale kwa email, then sasa nijue intention yake ndio naweza mpea namba.
Apiti mail, naam. Email umesema ni Owano email.
owanodorcas@gmail.com.
Naam.
Dorcas with an A.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, umeweza kufahamu, umeweza kupata email yake ndio hiyo, na tunasema asante sana kwa muda wako tangu tulipoanza makala haya yapata kufahamu hapa katika kiwambo chako cha Kaka PK TV. Umeweza kupata safari ya mwandishi wetu chipukizi D na mwitanga D Dorcas Owano. Kwa hivyo ni asanteni sana, ni fahari yetu kuwa pamoja. Amekwambia kwamba humility is the key, na kisha niwashukuru sana wanagenzi ama wenzangu hapa, kaka Asa Quinton Wafula kwa kazi nzuri ya kamera pamoja na Harun Thoya aka Marenga 003. Tunawashukuru sana hadi wakati mwingine ambapo tutaweza kupatana mahala hapa tena katika mambo ya kupata kufahamu vijana wanafanya nini. Kwa hivyo kuwa na wakati mwema, inshallah.